Of course, baada ya Poshy Queen siku ya jana kuthibitisha kwamba ni rasmi yeye pamoja na Harmonize wameachana, leo ni siku ya Harmonize ambaye yeye ameamua kuput in public kwenye Insta story kuzungumza kwamba yeye na aliyekuwa girlfriend wake Poshy Queen wameachana rasmi. Sasa huu ni ujumbe ambao nakusomea kutoka katika Insta story ya Harmonize. Ameandika hivi: naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud on God. Siwezi kukuficha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibuka mitazamo mbalimbali, na heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike pahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa kwa Mungu. Kama sio muumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule na cha yule hakiwezi kuwa cha huyu. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kwenye mahusiano na mtu yoyote kwa sasa. I need time to take care of myself. Kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. One more week kuelekea kwenye Tanzania Music Award. Mwaka jana tumeshitisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha unapiga kura ya Single Again. And then akawa ameweka na kopa fulani hivi ambalo limevunjika. So it is what it is. Harmonize amesha put in public kwamba sasa hivi yeye na Poshy Queen wameachana, so they are no longer together. Kitu ambacho kimesababisha wao waachane bado haja put it in public, lakini pia anasisitiza kwamba heshima yake kwa familia ya Poshy Queen ni kubwa zaidi, so hapendi kuzungumzia hizo issue. So let's wait and see, pengine labda tutakuja kugundua kitu gani ambacho kimesababisha yeye na Poshy Queen wameachana. As you know, mara kwanza pia alivyoachana na Kajala hakuzungumza chochote, so pengine labda ipo siku atakuja kuzungumza na kuongea kinagaubaga nini kimetokea kati yake yeye na Poshy Queen. Anyways, nataka kufahamu like what's really the problem of Harmonize. Unahisi kwa nini Harmonize adumu kwenye mahusiano yake? Shida yake iko wapi? Hebu niambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz.